Waogopa Wakenya. Eish. Sinakwambia uogope Wakenya we. Sasa iko hivi, Carol Kim alipost nguo zenye zilikuwa zimebaiwa za kuvalishwa nani? Za kuvalishwa Joshua Muraya. Alipost before mazishi, before kila kitu, yani vile zilinunuliwa hivi. So watu was like, oh, mission accomplished, sijui sasa unapost we kama nani, sijui tangu ingia kwa hiyo familia ya kina Karangu, sijui mambo imeharibika, sijui nini. Guys, remember ni juzi tu Paul Muraya amezikwa, 3 months hazijaisha. 3 months. By the way, kwa hiyo familia mwenye ana grieve, mwenye ana mourn sana ni mamake Karangu. Awe na ses. Kuna watu wengine hapo hata Thendekia hata ni kama anafurahia vile wanakufa. You guys tell me why ati Carol Kim, who is Carol Kim? Ati anachukua nguo za maiti, nguo za mkufi, anapiga picha, anaposti kila mahali. Eish! Ni kama anafurahia, ni kama alikuwa anafurahia vile Joshua Muraya alikufa. Jana ameshambuliwa, maziko si ilikuwa leo. Jana ameshambuliwa na Wakenya. We, akaambiwa mlimtoa kafara, sijui nini, sijui kwa nini unafanya hivyo. We, kulikuwa kubaya. Sasa nasikia chai itamwagwa after kuanzia kesho. Hata leo saa 6 nasikia mambo itakuwa mwecheche. Mambo itakuwa mwecheche. Wait and see. We, guys, hey, we, yaani hiyo mazishi ilikuwa na watu. Hiyo mazishi yaani watu wamefurika huko. Hiyo mazishi ilikuwa ya kifahari, lakini Joshua Muraya mwenyewe wakati ambao alikuwa hai, alikuwa anateseka, masikini hohehahe. Alikuwa anasaidiwa na akina hao comedian wengine. Hata alikuwa anapika chapo. Imagine alikuwa anapika chapo. Brother yake akiwa na mamansion, akiwa na mang'ombe, akiwa na nini, hawezi saidia. Hawezi musaidia. Eish. Hiyo boma my friend. 3 months ago, 2 months ago wamepoteza Paul Muraya. Saa hii wamepoteza nani tena? Joshua Muraya. Sasa ni nani next? Ni nani anatoa watu kafara kwa hiyo boma? Nakwambia watu wamekasirika mpaka wanauliza Thendekia huko kwa mazishi, kwa nini alii, kwa nini yani alikuwa analia. Watu wanamwambia crocodile tears. Sijui kama mlikuwa kwa live, hawakuwa wanamwogopa, wanamwambia sijui crocodile tears, sijui you killed your brother, sijui kafara, sijui Freemason, sijui ma whatever. We, nimeogopa wa Kenya. Yaani mtu hii Kenya hata akikufa kifo cha ukweli ataambiwa tu ametoa kafara, ametoa kafara. Yo, so guys, maoni yako ni gani? Maoni yako, will Thendekia ever heal? Kwa sababu ameshambuliwa karibu na kila mtu. Ameshambuliwa karibu na kila mtu. We, mimi nimeogopa Wakenya. Yaani mtu hata akilia mnamwambia crocodile tears. Kwanza Karo alikuwa amekaa hapo na Karangu na mama ya Karangu hapo mbele. Sasa watu wanatusi Carol Kim, wanamwambia sijui hypocrite, sijui whatever. Tangu ingia kwa hiyo familia mambo imekuwa iliharibika. We, guys, ni mbaya. Ni mbaya. Sasa nasikia kuna watu wako na chai. Kuna mbuzi ilikatwa manzi, na hata kuna audio ya Joshua Muraya inaenda surround, ina surround social media platform zote ikisema, oh, aliniambia after kukata hiyo mbuzi, sijui nimekula kiapo, sasa hiyo kitu imenisumbua sana, mimi nikimuongelelea tena nitakufa, sijui whatever. We, manzi ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya. Yaani unaweza kuwa na brother tajiri mwenye ako na mapesa, mwenye ako na manyumba ya kifahari, anaendesha manyumba ya kifahari, ako na mabibi kadhaa, lakini guys, lakini ikifika kwa kusaidia, hawezi akakusaidia. My friend, saidia brother yako, hata kama atakuja kukudharau baadaye, musaidie if you are in a position. By the way, nyinyi maoni yenu ni gani? Eh? Hiyo story ya Karangu mnaiona aje? Eh? Yaani mimi nimemhurumia, imagine mimi nimemhurumia. Yaani mtu analia, Wakenya wataki akilia, wanamwambia hizo ni crocodile tears. Mpaka mimi mwenyewe nikajipata nikilia haki.
Nikajiuliza, yaani saa hii Joshua Muraya akiamuka aone kaburi yake vile imekuwa cemented, vile imejengwa, na alikuwa anakaa kwa kasoko. Kwa Kikamba tunakaitanga kasoko, kanyumba kenye hakaeleweki. Ni nani aliroga hii familia? Juu hata alikuwa ameachana na bibi yake. Joshua Muraya alikuwa ameachana na bibi yake. Walikuwa washa divorce. Yaani saa hii Joshua akiamuka hapo aone vile amewekewa maua huko, kaburi yake imekuwa cemented. Yaani hiyo mazishi yake ilikuwa ya 2, sijui 2.5, ilikuwa ya 2.5 ama ni 2 million. Nikajiuliza, wakati ambao alikuwa hai, si angepewa tu hizo pesa? Like you guys, you have to give someone flowers while he or she is alive. Mbona mnapeanga mtu maua by the way akikufa? Watu wanatoka sehemu mbali wakuje kuzika mtu, na wakati ambao alikuwa alive hawangemsaidia. Nimeona wale wa mobile spares hapo wanakaa, wenye walikuwa wanaita Kadama sijui whatever, wenye walikuwa wanatusi Kadama wakisema wanaoshanga choo sijui nini. As if ni wewe Mungu, nimekuona umekaa hapo umejikalisha hapo hata huna adabu. So guys, manzi, mi hiyo maziko bana. Eish. Maziko ni ya kifahari na mtu alikuwa masikini, unashindwa why all this? Eish, na mimi ndio maana I respect Muslim manzi. Mtu akikufa ni azikwe hivyo hiyo siku. Hii mambo ya kukujanga kukula mang'ombe, unakula chakula, unakunywa maji mzuri, siku ya maziko bado unataka kukula vizuri, sijui mnataka nini? Lakini huyu Thendekia, yani yeye alikuwa live YouTube, alikuwa live Facebook, yani hizo zote ni pesa. Picha anawachilia kuachilia na huyo ni mtu anamon. Eish manze, eish, this life jo. This life manze, eish. Wacha ikae. Wacha ikae. Manze tujifunze kupea mtu maua yake akiwa bado hai. Na Carol Kim ataambia watu hiyo yenye alikuwa na post, what was the intention, because people wanataka waambiwe why she was posting nguo za mkufi. Kwani alikuwa anafurahia ama ilikuwa aje? What was the intention? Inafaa akuje aambie ulimwengu mzima because everyone is waiting. Lazima atuambie alikuwa na post. Ni brother yake? Ni bwanake? Ni mtoto wake? Alipewa ruhusa na nani? Karangu mbona hakupost? Mbona Sesa hakupost? Mbona mama ya Karangu hakupost? Mbona rafiki ya Joshua Muraya hakupost? Who is she? Carol Kim, kuja hapa uelezee, hatukuogopi. We, maoni yako ni gani mtazamaji?